Kauli mbiu yetu katika maadhimisho ya siku hii ya leo ni dumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tunaweza kutafsiri utawala wa sheria kama ni dhana inayolazimisha kuwepo kwa sheria, kufuatwa kwa sheria hizo na utii wa sheria hizo za nchi katika kuendesha na kusimamia shughuli za serikali na shughuli za nchi kwa ujumla. Hakuna mtu yoyote miongoni mwa viongozi na wananchi wanaoongozwa aliye juu ya sheria. Dhana hii ya utawala wa sheria inalenga kuzuia matumizi mabaya ya madaraka na kuweka mipaka kwa mamlaka ya serikali na taasisi zake na wananchi kwa ujumla katika kuhakikisha kuwa wananchi wanaishi kwa kuzingatia sheria za nchi kwa manufaa yao kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Aidha, utawala wa sheria ni sharti mojawapo la kustawi kwa demokrasia nchini. Hivyo demokrasia ni dhana inayosisitiza kwamba mamlaka ya kuendesha nchi yamo miongoni mwa wananchi wenyewe na ni wananchi ndio wenye mamlaka ya kuchagua na kuwaweka madarakani viongozi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa misingi ya utawala wa sheria ni kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa mujibu wa Katiba wa Zanzibar ya mwaka 1984, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ina jukumu la kusimamia utawala wa sheria kwa kufungua na kushughulikia mashtaka yote ya jinai dhidi ya mtu yoyote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Aidha, katika kutekeleza majukumu hayo, afisi ina wajibu wa kuhakikisha kuwa hakuna matumizi mabaya ya vyombo vya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la uchaguzi linahusisha hatua mbalimbali kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, mchakato wa uchukuaji fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea kwa nafasi mbalimbali za uchaguzi, harakati za kampeni, hatua za upigaji kura, kuhesabu kura na hatimaye utangazaji wa matokeo ya uchaguzi. Mchakato wote huo, wananchi hushiriki ipasavyo katika kuzitumia fursa na haki zinazotokana na uchaguzi bila ya kukiuka utaratibu uliowekwa na sheria. Jambo la msingi kufuatwa na kutiiwa kwa sheria iliyowekwa kuhusu masuala hayo ya uchaguzi. Katika kuhakikisha hatua hizo zinafanikiwa, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ina wajibu wa kushughulikia makosa yote ya jinai yaliyobainishwa katika sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018. Mfano, makosa ya jinai katika hatua ya uandikishaji wa kupiga kura, kosa la kufanya mikutano ya hadhara pasi na kufuata taratibu za kisheria, makosa yanayoashiria ama kupelekea uvunjifu wa amani, kosa la kutangaza matokeo kwa njia ya mawasiliano bila ya kutangazwa rasmi na tume ya uchaguzi, na makosa mengineyo yatokana na rushwa katika uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine katika kutenda makosa mbalimbali yaliyomo katika sheria ya uchaguzi wanachukuliwa hatua za kisheria. Dhamira kuu ni kuhakikisha kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi wakati wa uchaguzi. Katika kuhakikisha utawala wa sheria, naomba kusisitiza kuwa kila taasisi inawajibika kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, miiko na maadili ya kazi ya taasisi hiyo. Kufanya hivyo kutapelekea kutafsiri kwa vitendo na kuvuna manufaa ya kauli mbiu ya kudumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hivyo, naomba nimalizie kwa kuwasihi viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, wanasheria wenzangu na wananchi kwa ujumla kuheshimu katiba na sheria nyingine za nchi ili kuleta amani na utulivu utakaopelekea maendeleo kwa taifa letu. Inatupasa sote tukumbuke kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 2 b cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kinachosema usalama na hali nzuri kwa wananchi ndiyo lengo kubwa la serikali.